Omba mwana kaa utulie, tabia zako dada ni za kuridhisha.
Utulie, tabia zako dada nitakuridhisha, ukinikosa nitapata wapi mwingine?
Wapi mwingine? Usidanganyike na mambo ya mjini, tabia zako dada ni za kuridhisha.
Tabia zako dada nitakuridhisha, nitapata wapi mwingine?
Nikikukosa nitapata wapi mwingine? Na kuomba mwana kaa. Yani Dar to Mbeya kwenda kutalii kwa wasanii wazingua, tunakwenda kuangalia filamu zetu mbalimbali, tunakwenda festival.
Mimi naitwa Elia David Mjata, ni rais wa shirikisho la filamu nchini Tanzania. Kwanza tunaona ni furaha kubwa sana kwa tuzo hizi sasa at least kukaribia kileleni, kwa sababu ilikuwa ni tuseme njia ndefu sana ambayo ilikuwa na mambo mengi hapo katikati. Mimi ni mmoja kati ya wajumbe na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya tuzo, nasimamia namna ya ukusanyaji wa kazi ulivyokuwa, namna ya uchambuzi wa kazi ulivyokuwa, na namna mshindi atakapopatikana, na tuzo zinapatikana vipi, na watu wanagaiwa vipi zile tuzo zao ukumbini. Kwa mimi nasimamia jambo nyeti kabisa, na walisema lazima mchawi mpe mwanao amlee, sababu mimi ndio nawakilisha wadau ambao hizi tuzo ni za kwao. Kwa hiyo lazima kupate mtu ambaye ni mwakilishi ambaye atajua kila kitu. Hapo katikati kulikuwa na malalamiko kidogo, tukawaelewesha watu ni jinsi gani hizi tuzo zipo, na kwa kweli wameridhika. Na sisi tuna furaha kubwa kwa sababu kwanza zinafanyika kwa mara ya kwanza nje ya mkoa wa Dar es Salaam, tunaenda Mbeya, Green City, na sisi tuko tayari kumuunga mkono Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Homera, na sisi tunasema wakipatikana wakuu wa mikoa hata watano tu wenye hali ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, kwa kweli sekta ya filamu itapanda juu. Unajua kwa nini tunasema hivyo? Wanasiasa wengi wanatuchukulia kama watu ambao ni watu wa hovyo au ni watu ambao hatuna uelewa. Sasa kwa hili tukio kulifanyia Mbeya, lazima sasa wanaona kabisa kwamba kumbe ni jambo ambalo unaweza ukalifanyia mkoa wowote kwanza, na watu ambao wana akili kabisa wanajua kabisa kwamba hiki kitu ni fursa. Na sisi tunasema hii ni fursa, na tunahakikisha hatumwangushi mkuu wa mkoa wa Mbeya, kuhakikisha kwamba Mbeya inakuwa nzuri. Unaona, Mbeya inachangamka kwa kuwepo kwetu sisi pale, kwa sababu na yeye lazima atahakikisha watu wanafanya biashara, watu wanapata fursa mbalimbali mkoa wa Mbeya. Lakini muhimu ni kutangaza vivutio vilivyopo mkoa wa Mbeya. Kwa sababu kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwaka huu tu kabla hujaisha huu ametengeneza mwenyewe utalii wa kuonyesha kwamba vivutio vilivyopo nchini, inaitwa Royal Tour. Na sisi tunamuunga mkono kwa kushirikiana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tunapiga Royal Tour Mbeya, kila kizuri ambacho kinapatikana Mbeya tutakitangaza duniani kwamba watu sasa wasifikirie labda Kilimanjaro tu au sehemu zingine Morogoro au Iringa kwenye hizo mbuga, kwamba sasa kuna maeneo Mbeya watu wanaweza kufika na kufanya utalii na vitu vingi vya kimaendeleo na uwekezaji wanaweza kufanya. Lakini sasa sisi tunachukulia, ukiachia Dar es Salaam, mji wa kifilamu unakuwa Mbeya. Kwa maana sasa watu wahamie Mbeya, wafanye kazi Mbeya za kushuti filamu zao, watangaze vivutio vilivyoko Mbeya, na pia tabia za watu wa Mbeya watu wazijue. Sababu tunajua Mbeya kuna watu wakarimu kweli kweli, lakini sasa watu duniani hawajui kama Mbeya kuna watu wakarimu. Unaona, unasikia kuna mtu anaitwa Mwaisa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ucheshi wa watu wa Mbeya uliopo duniani. Mtu yoyote kabila lolote anaweza kumtania Mwaisa tu, Mwaisa, Mwaisa. Lakini maeneo mengine huwezi kumtania. Unaona, kwa sababu kwenye mambo ya utani haya unaangalia huyu kabila gani na huyu kabila gani. Je, haya makabila yanataniana? Lakini watu wa Mbeya maskini, yani nawafurahia kwa sababu yani wako vizuri mno. Kila mtu anasema Mwaisa na mtu ambaye anacheka. Unaona? Kwa hiyo nafikiri ni fursa nzuri sana sisi kuwepo Mbeya kama shirikisho la filamu, na sisi tumefungua milango kwamba lazima tunamshika mkono Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kitendo alichokifanya ni kikubwa, wakati sisi tunaenda kukusanya filamu. Maana sisi tujue tumekusanya filamu mikoa kama 7 hivi, na lakini tumekutana na wakuu wa mikoa wengine hata waelewi maana ya filamu. Wengine waliona kama sisi ni watu ambao hatufai. Lakini sasa baada ya mkuu wa mkoa akasema ili jambo nalitaka, tukamwambia lichukue na sisi tutakuja kwako na tutakaa pamoja, na sio kwa sababu tu ya tuzo. Mimi nishaongea naye, nimwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lolote utakalolitaka la maendeleo, sisi watu wa filamu tuko na wewe. Sababu kama umeweza kutushika mkono namna hii, hakuna mtu mwingine ambaye aliweza kutushika mkono. Kwa nini sisi tusipambane naye popote atakapokuwepo? Kwa sababu tunajua leo anaweza kuwa Mbeya, lakini kesho akawa mkoa mwingine au akapata kazi nyingine. Atakapokuwa Juma Homera, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, atakapokuwa popote tutakuwa naye, kwa sababu tunajua amefanya hivyo kwa sababu ya utashi wake binafsi kwenye eneo la filamu nchini.
Jina langu naitwa Salama Salmini, la kisanii naitwa Sandra na mengine mengi sana ambayo tunaweza kupewa. Mimi ni msanii wa Bongo Movie, mwigizaji. Kwanza tuzo hizi zimekuja, binafsi mimi nimefurahi kama mkongwe kwenye sanaa kwa sababu zimekuja kuleta chachu kwa wasanii ambao ni chipkizi na ambao upcoming artist wengine wanaokuja. Ni kitu kizuri kwa sababu kitawapa yani changamoto au kitawapa morali wa kufanya kazi kwa bidii, hasa wasanii ambao mimi nasema wanaokuja. Kwa sisi tuko tayari kwenye game muda mrefu, na sisi tunaendelea pia, kwa sababu hakuna mtu ambaye haipendi tuzo, sio kwamba ni hawa chipkizi, hata sisi pia ukifanya kazi nzuri ina maana una deserve upate kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu imeleta changamoto kwanza kwa wasanii wote kwa ujumla, iwe ni wakongwe au wasanii chipkizi. Kila mtu atafanya kazi yake kwa bidii ili apate kitu kizuri. Ina maana kama mtu alikuwa anaandaa kitu, yani anaandaa tu rafle rafle, ina maana sasa hivi atatuliza akili aandae kitu kizuri. Kama mtu anafanya tamthilia, anafanya filamu, atatulia afanye kile kitu kutokana na vigezo vinavyohitajika katika tuzo. Kwa hiyo na imani kabisa tutapata wasanii wengi wazuri ambao wanachipukia, kwa sababu kila mmoja atataka afanye kazi kwa bidii ili aweze kupata tuzo. Kwa hiyo I'm sure kesho na kesho kutwa, yani mwaka 2022, 23, na imani tutapata wasanii hata nje ya nchi watatuwakilisha. Kwa sababu mimi napenda tuwakilishe, yani amini nchi za nje, sio kwa hapa tu Tanzania. Kwa hiyo mimi nimefurahi wasanii chipkizi waendelee kujitokeza kwa wingi na wengine wengi waje zaidi ili kuendeleza tasnia yetu, maana sisi tena ndio hivyo tunazeeka. Kwa hiyo ni kitu kizuri kiukweli, serikali imetufanyia kitu kizuri, maana ni muda mrefu tulikuwa tumekaa hatuna tuzo. Tunafanya kazi, mtu anakuwa huna moyo. Ndio maana hata wasanii wengine mnaona wanapotea, waonekani. Kama sisi sasa hivi tumerudi tena, kwa sababu tunafanya kitu ambacho hatupati na sisi cha kutupa buru, yani kama hii tuzo mtu at least unasema nafanya kitu labda nategemea na mimi nitaonekana sehemu fulani. Kwa hiyo sasa hivi inawapa watu wengi morali, waliokuwa wamepotea watarudi, waliokuwa hawataki kufanya kazi watafanya. Mtu alikuwa anaona sanaa ni uhuni, sasa hivi atarudi afanye kazi, ajue hii ni kazi ambayo ina kitu kipo kiserikali kinatambulika.
Mimi kwa majina naitwa Haji Adam Rajab, au watu wengine wanapenda kuniita Sharukano wa filamu za Kitanzania au Baba Jamila na Pete ya Ajabu. Na kwanza ni safari ya kiutalii pia, kwa sababu huenda wasanii mbalimbali wengine hawajawahi kupanda treni kwa masafa kama haya kutoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya. Najua katikati kuna vivutio vingi tutaviangalia. Kwa mfano tutapita katika mbuga ya Selous, kama tutabahatika kupita muda ambao uko mwema tutaona wanyama. Kwa safari ya kitalii, safari nzuri, na niseme wizara imefanya jambo kubwa sana kutusaidia hii safari. Ndio. Ni tuzo bora. Unajua kila zama ina mfalme wake, kila zama ina mtu wake. Sisi wengine ni waigizaji legendari, masinia, wakongwe. Kwa tunakwenda kuangalia wasanii wengine wapya, nini watakifanya, nani atakuwa msanii bora chipkizi, nani atakuwa msanii bora mwenyewe, nani atakuwa msanii bora wa kike. Kwa hiyo tunaenda kuangalia pale na kuwasupport, kuwaambia kwamba hiki kitu kipo na ni vizuri mmekuja na kufanya. Kusema ukweli, Mama Samia Suluhu ni nafikiri Mungu alitaka awe president, na nafikiri industry itasonga mbele kutokana na yeye. Haijawahi kutokea katika, mimi nina miaka 20 katika industry. Nimeanza almost mwaka 2000. Kwa hiyo ukiangalia naenda 21 hivi sasa. Haijawahi kutokea kitu kama hiki, na nimeshaona matamasha mbalimbali. Zamani nilikuwa akifanya wana wasanii tu au wengine wanafanya wafanya biashara tu, lakini safari hii serikali yenyewe kama serikali imesema tunaweka nguvu yetu hapa, na wakaona pia uwanja usiwe wa nyumbani sasa, maana imezoeleka film industry iko sana Dar es Salaam. Serikali ikasema no, safari hii uwanja uwe wa ugenini, wale washindi wetu wa tuzo wakapatikane nje ya Dar es Salaam, tunakwenda Mbeya. Kwa hiyo naisifu serikali ya Mama Samia Suluhu katika hili, yani wamefanya makubwa, na nafikiri watazidi kutusikiliza ambao sisi wakongwe na hata wachipukizi wapya, na kuona nini kifanyike zaidi kwa ajili ya maboresho ya industry yetu, kwa sababu industry yetu ni sehemu moja kubwa kati ya ajira, kwa sababu filamu moja haiwezi kuwa na ikashirikishwa mtu mmoja, lazima kuwe na watu zaidi ya 10 au zaidi ya watu watatu. Kwa hiyo ni ajira kubwa sana. Kwa hiyo serikali naamini kutokana na hili wanaweza wakafanya kubwa zaidi, na tumepata waziri kijana Bashungwa, nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Na Korongo, Hamis Korongo, Jina la mchezo Mzee Korongo, sio jina la utani. Jinsi gani serikali inavyojali na kuthamini wasanii. Japo vilio vyetu bado vipo vinaendelea kutokana na mfuko, lakini kwa hili peke yake ni faraja tosha. Miaka yote tumezoea tuzo inafanyika Mlimani City, lakini mwaka huu 2021 tuzo inafanyika Mbeya Tugembe Hotel. Mshanifahamu? Kwa hiyo watu wa mikoani nao wanasema ah, kumbe sinema sio Dar es Salaam peke yake. Maana Dar es Salaam ndo Tanzania ujue. Ndo mjini, ndo kila kitu hapa. Lakini serikali sasa hapana, kwa nini Dar es Salaam kila siku tunaenda Mbeya? Na nina amani kwa serikali sikivu, mwaka ujao itakuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo jambo zuri sana. Na sisi tunafurahi, tunafarijika, tutatembea, tutaangalia hivyo. Kuna wengine wageni Tazara, mimi mwenyeji najua, mimi sio mgeni nje, mimi mwenyeji. Wengine ndo mara ya kwanza, lakini faraja tosha.
Naitwa Ahmed Olotu maarufu Mzee Chillo. Mimi natoa mfano wa ndege. Ndege inapoanza kuruka. Sawa. Sasa ni kwamba tayari magurudumu yale yamejikunja, inaanza kuwa hapa katikati. Karibu tutafika juu. Tunakwenda kwa haraka sana. Na tunashukuru sana serikali kwa kutuunga mkono na kupunguza baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatusumbua kwenye bodi ya filamu. Nashukuru sana. Kweli naiangalia movie tamthilia, baada ya miaka 5 10 tutakuwa mbali sana. Zinaongeza chachu katika kufanya kazi. Zinaongeza ari ya vijana kufanya kazi. Kiasi ambacho kijana anaona kwamba kuna kumbe nitatunzwa kwa kazi ninayofanya. Kwa hiyo ataongeza bidii zaidi, atakuwa vigorous zaidi.
Jina naitwa Regina Albert Tarimo, ni afisa wa uhusiano wa Tazara Tanzania. Tazara tuna mikoa miwili, tuna mkoa wa Zambia na tuna mkoa wa Tanzania. Sasa mimi nipo upande wa Tanzania. Leo nina furaha sana kwa sababu wasanii maarufu wa filamu nchini Tanzania wanasafiri na treni ya Tazara kutoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya. Na niwaambie tu ukweli, ndani ya Tazara mnakula bata. Mambo ni mengi. Tutasafiri saa hii mchana huu, tutaondoka hapa kwenye saa 7:50 kuelekea Mbeya, na tunategemea majira ya saa 10, saa 11 tutawasili jiji la Mbeya. Niwaambie tu kwamba ndani ya Tazara kuna mambo mengi. Ukisafiri na Tazara utafaidi mambo mengi. Namba moja, unaposafiri na Tazara kwanza unaweza kujionea vivutio mbalimbali, ikiwa ni mojawapo ya kati ya vivutio vilivyopo nchini Tanzania. Tazara, reli ya Tazara inapita katika mbuga ya nyama ya Selous, ambapo katika mbuga ya nyama ya Selous njia yetu ya reli inapita pale. Kwa hiyo watu wanaosafiri na Tazara, wasafiri wa Tazara wanaweza kujionea wanyama. Aha. Lakini pia katika stesheni yetu ya Mlimba, kati ya Mlimba na Makambako ni maeneo ambayo ni challenging, kwamba profile ya njia ni tofauti sana na maeneo mengine, kwamba eneo hilo lina madaraja mengi, lina kona nyingi, lina milima. Kwa hiyo ndani ya reli ya Tazara mtashuhudia kuona mahandaki mengi sana kati ya stesheni yetu ya Makambako hadi Mlimba, kati ya stesheni ya Mlimba hadi Makambako. Kwa hiyo wasanii watafurahia kuona vivutio mbalimbali, ikiwa ni pamoja na natural vegetation ya Tanzania ambayo itaonekana kati ya stesheni yetu ya Mlimba hadi Makambako. Lakini mkiwa ndani ya treni ya Tazara kuna mambo mengi. Tuna lounge car. Lounge car ni eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya kupata viburudisho. Kwa hiyo unaposafiri na Tazara, ukiwa kwenye siti yako ukichoka, unaweza kwenda kwenye lounge car yetu ukajipatia vinywaji mbalimbali, vikiwa ni vinywaji vya kali na vinywaji baridi. Lakini pia utafaidi music, unawekewa mziki pale, unafurahia, unaimba na hata ikiwezekana unacheza ndani ya treni ya Tazara. Lakini pia tuna dining car. Ndani ya Tazara, dining car yetu ina serve vyakula mbalimbali, ikiwa ni pamoja na breakfast, ikiwa ni lunch pamoja na hata dinner. Kwa hiyo inategemea uhitaji wa mteja. Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika kwamba ukatafute chakula wapi. Ndani ya treni hiyo hiyo unapata chakula huko huko. Lakini ukiwa kwenye daraja la kwanza na la pili, unaweza pia ukaenda bathing, ukaweza kupata zile huduma muhimu za kijamii zinapatikana ndani ya treni ya Tazara. Tazara ni nzuri, Tazara inafurahisha, lakini pia ukisafiri na Tazara huchoki, na hata ukichoka unajipumzisha, unaweza ukalala ndani ya Tazara.
Ukiwa ndani ya treni ya Tazara unaweza kulala, unaweza kukaa, ukaenda lounge car, ukaenda dining, ukapata chakula, huchoki. Ni safari ambayo unasafiri comfortably na wala huchoki na utafurahia zaidi mandhari ya maeneo ambayo reli ya Tazara inapita, inafurahisha, ni utalii tosha. Naweza kusema tu kwamba ndugu zangu wasanii ambao mmebahatika kwa mwaka huu kwenye kufunga mwaka huu kusafiri na treni ya Tazara, mtafaidi kuona vivutio mbalimbali tunapopita katika stesheni zetu mbalimbali. Lakini pia tumeamua kwamba muweze kusafiri na hii treni ya Kilimanjaro ya ordinary, kwa sababu ndani ya treni ya Tazara ya ordinary, ya treni ya ordinary mnaweza kusimama katika stesheni mbalimbali. Kwa hiyo pia mtafurahia mandhari ya stesheni mbalimbali, lakini pia maeneo mbalimbali mtayafahamu, kwa sababu naamini kabisa kwamba sio wote ambao wameshawahi kusafiri na Tazara, wengine leo ni mara ya kwanza. Na mimi naamini kabisa mtafurahi, mtakula bata na hamtojutia safari yenu. Karibuni sana na tuendelee kuwa mabalozi wazuri wa kuweza kuitangaza Tazara yetu. Asante.